Mungu anapoingia ndani ya mtu, Kristo Yesu ndiyo mwenye kuitoa hiyo huduma na kuiweka ndani ya mtu. Kwa hiyo tokea ulipozaliwa mara ya pili na kupokea Roho wa Mungu, huduma fulani, kazi fulani, jukumu fulani la kimungu la wewe kutumiwa kudhihirisha jambo fulani hapa chini ya jua kwa ajili ya watu wengine, ndipo lilipoingia ndani yako. Lakini limeingia kama mtoto mdogo, linahitaji malezi ili hiyo huduma ikue ndani yako. Limeingia kama mtoto mdogo, linahitaji malezi ili huduma ifanyaje? Ikue ndani yako, iweze kufika katika hali ya ukomavu, ili iweze kudhihirika na kuchanua kwa ajili ya faida ya watu wengine. Huduma imeingia kama nini? Mtoto. Imeingia lini? Siku ambapo ulipopokea uzima wa Kristo ndani ya moyo wako. Inahitaji malezi ili ikue. Ndio maana tuliopewa neema ya kitume tumepewa jukumu ya kubaini, kujua nini kilichoko ndani ya mtu, na tumepewa neema ya kukilea kile ambacho kinachoonekana ndani ya mtu ambacho kiliingia kupitia neema ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo kimeingia kama mtoto, lakini kinapaswa kukua. Unaweza ukawa na huduma au kazi fulani ya kimungu ndani yako, lakini ikawa katika hali ya uchanga tokea kuingia kwake kupitia wokovu. Kuongea kwako katika hiyo huduma ikafananishwa na sawa na mtoto mdogo, dada, baba, baba, mama. Kutambua kwako mambo kukawa ni kama mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Bado ni mtoto mdogo, hujakuwa katika hicho Mungu alichokizaa na kukiweka ndani yako. Unapopata malezi sasa, unakuwa unakomaa, ndipo unakuwa tayari kukidhihirisha ndani yako kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Kuna mambo mawili ambayo yanafanya huduma iweze ikakua na kukomaa ndani ya mtu na ikaweze kudhihirika. Jambo la kwanza ni kupitia teaching, mafundisho. Yesu Kristo alipozaliwa akiwa na umri mdogo, miaka 12, ilimpasa aanze kuzunguka mahekaluni akitafuta kujifunza ni yapi yaliyoandikwa kuhusiana na yeye kwa kile ambacho alichokusudia kukifanya hapa duniani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Alifungua sehemu ambapo manabii katika gombo la Torati, manabii walipoandika habari, neno linalohusiana na kile alichoitiwa hapa chini ya jua. Alijifunza tokea akiwa na miaka 12 mpaka alipofika miaka 30. Kwa muda wa miaka 18 Yesu anatafuta maarifa, anajifunza. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa katika kima na katika hekima. Hekima inayotokana na nini? Na maarifa ya neno la Mungu. Kuokoka ni jambo moja, ila kujua kile ambacho Mungu alichokusudia kukifanya hapa chini ya jua ni jambo lingine. La sivyo unaweza kawa na kitu fulani ndani yako lakini hakidhihiriki. Kwa nini? Bado tokea kiingie hakijawahi kulelewa, hakijawahi kukua. Ni mpaka kikomae ndio kinaweza kikadhihirika, kikamanifest na kikawa na faida kwa ajili ya watu wengine. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa. Paulo anawaombea kanisa la Waefeso. Waefeso 1 mstari wa 17 anasema, anawaombea na macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Yaani neno la Kristo liwape nuru ndani ya mioyo yenu, mpate kujua, mpate kujua. Anaombea roho ya hekima na roho ya ufunuo, wapate kujua yale yaliyokusudiwa tokea kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa imani. Nisikize vizuri. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasemaje?
Atukuzwe Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Tumebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Kristo Yesu anapofanya makao ndani ya mtu, chochote ambacho tumebarikiwa nacho kipo katika nani? Kristo Yesu. Kinaanza kuwa dhahiri tokea mahusiano yako wewe na Mungu kupitia Kristo Yesu yalipoanza. Yako mambo ambayo yalikusudiwa yafanyike na yadhihirike hapa chini ya jua juu ya mtu. Mtu akiwa katika hali ya ulimwengu, hali ya kutokuamini, hali ya dunia, yapo Mungu alishayaandika na kusudia. Kuna wakati na majira fulani jambo fulani litatokea kwa huyu, lakini litatokea baada ya Kristo Yesu kujidhihirisha, kuwa abided, kufungamana na huyo mtu. Ndiyo safari ya huduma, ndiyo safari ya jambo la Mungu linaanza ndani ya mtu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani, baraka zetu na yote Mungu aliyotuandalia kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu yamefichwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Siku tulipompokea tuliyapokea yote, ila kudhihirika sasa kutoka huko nje ni process. Lazima kwanza uwe na ufahamu, maarifa, ujue kile ambacho kilichokusudiwa ndani yako. Neno la Mungu, maarifa ya Mungu ndiyo anaweza katia macho yako ya kiroho nuru ya kuona nini Mungu alichokukusudia. Kasoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 19 hadi 20. Ni maarifa ya Mungu pekee, ni ufahamu wa Mungu ndio unaweza kukupa kujua nini wewe ulichokusudiwa. Make yanakutia nuru na kujitambua. Ile identity of Christ, ule utambulisho wa Kristo ni kupitia maarifa ya Mungu unayofundishwa, ndio unajitambua mimi nini nilichokibeba. Iwe ni kipawa, iwe ni neema fulani, iwe ni jambo fulani, hatuwezi kujitambua nje ya kioo cha neno la Mungu ambaye ni nuru. Na tunapojitambua tunahitaji malezi, kulelewa. Inapoingia inaingia kama mtoto, kukua mpaka kufika hali ya maturity, hali ya ukomavu, ndio tunaweza kuona manifestation, udhihirisho wa kile ambacho Mungu amewekeza ndani yetu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi ya leo. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza na ule wa 7 hadi wa 12 anasemaje? Haraka haraka.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyo ustahili wito wenu mlioitiwa. Mstari wa 7, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kwa kusudi la kuwakamilisha ile hali ya kutegemeana kama mwili wa Kristo, na ile kazi ya huduma ifanyaje? Ijengwe, itendeke. Mungu alimfanya huyu kuwa hivi, akamfanya yule kuwa hivi, akaweka kitu tofauti cha yule, ili kuwe na hali ya kufanyaje? Ya kutegemeana. Mungu hawezi akaweka kila kitu kwa mtu mmoja. Anaweka roho ya uongozi ndani ya yule, akaweka roho ya kitu fulani ndani ya yule, akaweka uweza fulani ndani ya yule, ili kukiwa na ile teamwork kwa pamoja, ndiyo mwili wa Kristo, ndiyo kazi ya huduma inafanyaje? Haujengwi. Hili kanisa halitajengwa na aliyepewa maono. Linahitaji yule, huyu na yule kwa pamoja, kwa ushirikiano, kushirikiana, kuijenga, kufanya kitu kimoja. Naongea na mtu hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma yote au kazi yote Mungu aliyoanzisha ndani yako, baada ya Roho wa Mungu kuingia, neema ya wokovu kuingia ndani yako, lazima upate ufahamu, lazima ufundishwe, lazima ukue katika maarifa ya Mungu ili upate nuru, ujitambue nini kilichoko ndani yako. Hauwezi ukafanya kitu ambacho hujui. Hauwezi ukakitenda kitu ambacho haujui kama kipo ndani yako. Uendeshaji au utendaji wa mambo katika ulimwengu wa roho ni maarifa ya Mungu ndiyo yanafanya mtu aweze kuoperate hata mashine yoyote ile, hata jambo lolote lile. Anapotoka mtu mwenye utaalamu wa umeme, sio maombi yanayofunga wiring, sio maombi yanayoruhusu umeme uingie na kutoka. Ni maarifa, ni taarifa kamili ndiyo inayomuongoza. Naongea na mtu hapa jamani.
Kwa hiyo hata operation ya mambo ya kimungu, iwe ni mwimbaji, iwe ni muombaji, iwe ni karama yoyote Mungu aliyoweka ndani yako au kiongozi, tunahitaji maarifa ya Mungu kuhusiana na uongozi ili tuweze kujiposition vizuri katika uongozi unaofanya. La sivyo tukikosa yale maarifa tutakuwa tunafanya vibaya, tunakosea kila saa. Maarifa ndiyo yanaongoza watu kwenye nafasi. Maarifa ndiyo yanafanya vitu vitokee. Ni maarifa ambayo mtu ameyapokea ndani yake. Ndio maana hata kabla kuingia kwenye ndoa, ukikosa taarifa sahihi namna gani ya kuishi kwenye ndoa, kabla hujaingia kwenye ndoa, unaweza ukaona ndoa ni chungu. Lakini ukiwa na hizo taarifa zitakusaidia kuenenda ndani ya nini? Ndani ya hiyo ndoa. Biblia imesema kuna Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, hatuenendi kwa kuona. We are not moved by vision. Tunaenenda kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Tunaenenda kupitia taarifa ambazo Mungu anazifunua ndani yetu. Tunaenenda kupitia taarifa ambazo Mungu amezifunua kama neno lake ndani yetu. Ili huduma Mungu aweka ndani yako itoke nje, tunahitaji kujua, kupata ufahamu, teaching, mafundisho. Jambo la pili, tunahitaji training. Training. Kuna tofauti gani kati ya teaching na training? Teaching, kufundishwa, kuelimishwa kunakupa maarifa, si ndio? Ila kuwa trained, wale ambao wanafanya field, mtrain huyu tayari alishafundishwa chuoni, shuleni, ameingia field, anafanya nini? Training, anakipractice kile alichokijua tayari. Naongea na mtu mmoja jamani. Kwa hiyo Mungu kwa neema aliyotupa au aliyonipa mimi, nizungumzie binafsi, lazima kwanza nihakikishe naweza kutambua nini huyu anacho cha kwanza. Pili, na maarifa gani au taarifa gani anazozihitaji huyu ili aweze kukua, akomae katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Alafu nimuingize kwenye training. Yale maarifa na ule ufahamu nimuingize katika uzoefu wa utendaji katika ulimwengu wa roho. Ndio unaanza kuona mambo yanafanyaje? Mambo yanatokea. Hakuna jambo la ajabu, ni kanuni za Mungu tu. Tukiweza kuzielewa na kuzifuata, hakuna jambo la ajabu. Kutabiri, kufanya miujiza, matendo ya Mungu kudhihirika ni jambo ambalo yoyote yule ambaye Mungu amemkusudia anaweza kalifanya. Sio special kwa ajili ya watu fulani, ila tumepewa neema na vipawa kwa kipimo tofauti. Kipimo Mungu alichonipimia mimi kama Efeso 4 inausema ni tofauti na kipimo alichopimia yule na yule. Tuna vipimo tofauti vya vipawa vya Kristo. Naongea na mtu hapa jamani. Ndio maana kipimo changu mimi, hakuna mtu anaweza kukaa katika kipimo changu mimi. Na ukitambua hivyo, hauwezi ukamwonea mwenzako wivu, maana unajua vipimo vyetu si tofauti. Na neema Mungu aliweka ndani yangu ni tofauti, si ndio? Hakutakuwa na competition kwenye mwili wa Kristo kati ya huduma hii, kanisa hili na kanisa hili. Neema nilionao mimi, kuna aina fulani ya watu watanijia. Hawanifuati mimi, wanafuata kile ambacho kiko ndani yangu. Sio mimi nawaleta mwenye huyo watu, ni Mungu ndio anawasogeza, ili wanajua Mungu anawalocate kwamba unataka hichi, nenda hapa, nimewekeza hapa. Umeelewa vizuri eh? Unataka hichi, nenda hapa hiyo. Lakini pia ni vema vizuri yule ambaye anayefuatwa au wale wanayemfuata mtu fulani wajue yule mtu amebeba nini. Usipojua yule mtu amebeba nini, ni ngumu kufaidika na alicho nacho ndani yake. Matokeo yake anaweza kaja mtu wa mbali akafaidika, lakini wewe ambao upo naye karibu usione lolote, kwa sababu hauna macho ya kujua nini alichokibeba. Naongea na mtu hapa jamani.